We, usisahau Raw and Uncut. Yes, season number 4 ya Raw and Uncut by Rapture the Scientist.
Yes. Yeah.
Yes, the realest stand-up comedy in Kenya.
Mwenyewe azi. Yeah.
Iko live December 21st, Nairobi Cinema. Kuja uone from 6 p.m. jioni. Stand-up show like no other by Rapture the Scientist mwenyewe.
Tunaana nayo brother. Nayo nayo. Kuna mimi nayo.
Nayo ukue hapo.
We hapo.
Ticket ni 1500 regular only.
Haya.
VIP is only 5000 shillings. Tokelezea. Iko hivyo.
Ndio hivyo sasa.
Lakini sasa tumeingia Chizzi Podcast.
Yes, sasa tuko hapa hivi mzee.
Tuko hapa with Rapture and K. I am K, this is Rapture.
Aha. Yes.
Watu wanasema pose, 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 pose.
Pose, pose, pose. Kumbe uliona hiyo? Uliona hiyo wimbo chant chant?
Hey, chant, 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 chant.
Ah, they are chanting Pozze mbaya.
Ona, if you don't know what we are talking about, there was a big event. Inaitwa nini? Inaitwa Furaha Festival. Ilikuwa Sato pale Nairobi Polo. Willy Pozze fighting with inaitwa huyu msee wa TZ?
Mondi, Mondi.
Mondi. See, Diamond Platnumz. Kuna kuanga na beef hapo. Who is who? Who is who? Wanachokozananga sana. So it turns out that there was a lineup. This was an event organized by Willis Raburu. A lot of people showed up. Kuna lineup ya wasanii. Watu wa Wasafi wameperform pale. Sijui nani alikuwa.
Zuchu nilimuona pale, Zuchu alikuwa pale, Rayvanny alikuwa pale.
Zuchu alikuwa on stage. Rayvanny akapanda on stage.
Alikuwa pale jukwaani mbaya Rayvanny.
Yuko pale.
Ah, yuko pale ndugu yangu, manguo ya kumeremeta yale.
Mangwea. Watu. Anyway, ni watu wetu.
Yes.
Sasa unaona sasa vile kulienda, Rayvanny was to perform, kisha akishamaliza ndio sasa unajua sasa lineup ya Wasafi ikuje sasa imalize na Diamond baba yao, then Willy Paul to come and finish the show.
Yeah. Wasafi. Yes. Yes.
However, Rayvanny sijui ni yeye alimesa ama hakuambiwa, akakuja kufanya ngoma fulani amefanya na Willy Paul ya kumalizia. And then now guys wanted Pozze to come on stage now so that it becomes a moment.
Yes. Yeah. Yes.
Willy Paul ako backstage, piga drink yake, sasa wacha niende nikawakilishe, watu wananitaka huko.
Pozze.
Pozze kujaribu kupanda stage, the security were like, you're crazy, shuka.
Ah. Yeah.
So watu wakakosana hapo. I don't know what's going on. Pozze wants to perform before alikuwa anataka kuperform time ya Diamond, time ya Diamond.
Before Diamond. Diamond, yes.
Alikuwa anataka kuperform time ya Diamond. Wakamkataza, ikakuwa ni issue. People started saying Pozze ikabidi ya perform your time, then Diamond decides kama huyu jamaa ameperform time yangu, mi siko.
Basi mimi siendi. Mimi nawaambia mimi siingii jukwaa.
What's going on?
Ah, unajua mi of course mi niko side ya Pozze.
Pozze.
Mondi, wewe ukiambiwa uperform kwanza, una perform kwanza. Hiyo ndio etiketi. Kama uelewe etiketi, basi hiyo ndio etiketi.
Etiquette.
As in, nilifind ikiwa mbaya from the point of event organizers. Because nyinyi ndio mnafaa kuorganize. Ni mnaitwa organizers. Organizers kazi yao ni gani? Sababu siku nakuanga na lineup ke ama hii mambo mimi nilizeeka nikasahau hii mambo.
Kabla hata tuende kwa organizers, huyu mtu anaitwa Mondi. Acha hata nisiguse hiyo. Nasikia kwa stage ana ile ubabe, ana ule ubabe.
Mondi hajiwezi. Willy Paul kamuosha mbaya. Mondi hajiwezi. Huyu bado ako playback zile za DJ. Zile za DJ track 3.
Hey.
Unakuwaje international artist na bado uko DJ track 2?
Huyu jamaa ni stage fright. Yeye anafurahia tu kufanya ma videos, lakini akiwa on stage hana game hata kidogo.
Ana game hata kidogo. Na unajua that's where everything happens on stage, unajua.
That is where the show is.
That's where the show is. Every big entertainer in the world, Michael Jackson, Bob Marley, that's where they made the names.
True. Yes, the show is on stage.
Unajua? Ukiangalia Michael Jackson unasahau the music alimake, unaangalia show.
Maze, wow.
Wewe ulikuwa unaona huo jamaa wewe buda.
Alikuwa na mashow ziko na gimmicks nyingi ye mwenyewe, ma moonwalking nini, moshi.
Nakwambia, ilikuwa ni kama movie.
Yani pandemonium kama movie.
Ilikuwa ni kama cinema.
Mimi nilienda kuona Sean Paul si juzi juzi kitambo vile alikam. Nakumbuka tukimwangalia hivyo maze ana perform hata unajisahau kabisa. Mpaka wanazima lights kwanza, anapumzika, anaenda na change, ma dancers wana change, wanawasha lights tena anarudi.
Bas, yes. Hiyo ndo show, hiyo ndo show.
I'm like wow.
Si tuletee mambo ya Dodoma hapa hivi ya DJ track 2.
Pozze Pozze pia alitoka Dodoma.
Lakini ona mi wacha nisiongee mbaya juu ya TZ. Lakini kitu ya kwanza kwanza, rap walituangusha. Unakumbuka rap tulikuwa tunachangamka na wao.
Yeah.
Siku hizi ni inaitwa mapiano ama nini?
Mama piano ndo wanapiga. TZ wanaenda tu na upepo.
Waliacha.
Au ni watu wa kuenda na upepo.
Wache hizo, wache hizo.
Walitoka kwa hip hop, walikuwa wapiga hip hop kali sana siku ya Professor J.
Ndugu zanguni. Maze Professor J sana.
Unajua Professor J alikuwa ameheshimika hapa Kenya mzee. Alikuwa ameheshimika hata kuliko Diamond. Ni vile hiyo time hakukuwa na online things. So
Hatukuwa yes, ilikuwa tu ni radio.
ilikuwa tu ni radio, so alikuwa ameaminika sana. But we Diamond ukienda kuperform nchi ya wenyewe kuwa na heshima kidogo. Usije ukawa unaombea hapa Kenya. Usilete umbea hapa.
Akuja kwa upole na akiambiwa fanya hivi afanye, si ndio?
Ukiambiwa rudi kwa Range Rover yako, ngoja pozi hapo, unarudi unangoja.
Si ndio?
Usi.
But let's go back hata to the organization of the event.
Yeah.
Mimi kwa akili yangu vile nilisikia hii story, first of all, it's like in my mind nasemaga mi nikiwa event organizer, mi ni dictator wenu, nyinyi wote wanamziki mnanifanyia kazi, si kila mtu nimemlipa pesa, lineup inakaa hivi, hakuna kuigeuza geuza.
Yeah.
DJ pale akashindwa ule MC akashindwa kuchanganya watu akili ndio wakubali Dangote.
Wakubali Diamond. Pale pia nataka MC mjanja.
Inataka MC mjanja, unajua hapo kwa sababu watu wameanza kusema Pozze, kimbia kwa DJ, ambia DJ cheza ngoma ya Willy Paul na uchanganye na ingine hivi marege tulete Diamond.
Bas. Kwanza tu tuende kwanza session moja wazimu. Session moja mpaka watu wasahau what is going on.
Basi wekea watu anguka nayo.
What is going on? Then sawa wasikie Diamond ameingia na ile yake collab yake na Kofi.
Hey. Bas. Corona. Corona.
Ona kuru wameingia cha kike.
Guy.
Cha kike kwa penzi letu.
Unajua ngoma za TZ niliacha kuenjoy kwa nini? Kwa sababu ya kuku kapanda baiskeli, bata kapanda izoli.
Geri batakabara izoni.
Huyo jamaa alikuwa aitwaje?
Mzee Mr. Nice.
Mr. Nice.
Mr. Nice nilikuwa nampenda sana bro.
Nilipenda ngoma za. Mimi nilizipenda hizo ngoma sana.
Mr. Nice manzee nilikuwa nampenda.
Zili ni nice.
In fact kwanza hiyo ngoma wacha niseme Mr. Nice kama unanisikiza manzee, nishapata manzi juu ya mziki yako. Kwa dance floor buda.
Wacha mchezo. Kuku kapanda baiskeli.
Ayayeye manzee jo alikuwa anazitoka, mimi nilikuwa tu hapa hivi.
Ipo, ipo, iliko.
Mziki ndio ilikuwa na ipo ilipo ndipo ndipo ilipo. Nakwambia yani DJ ajaribu kutoa hiyo ngoma.
Alitusaidia. Ah?
Juu DJ alikuwa akitoa hiyo ngoma, manzi anaenda kukaa chini.
Tupu, tupu, tupu.
Na nilikuwa najua this is the song to give me the girl.
Si ndio? This is the song that
And then nakwambia nilienda kwa DJ nikamwambia bro, Tusikoseane heshima sana.
jaribu.
Kama hujui ku DJ, si unajua vile mtu uzuri.
But DJ ashazoea na kwanga tu hizi sawa sawa sawa.
Kama hujui ku DJ mzee, uachilie mashini sawa?
Poa poa.
Nichezee nini ilikuwa inaitwa Kidali po ama ilikuwa inaitwa? Ndio hiyo.
Kidalipo ipo.
Rudisha hiyo Kidali po sawa. Rudisha hiyo Kidali po. Oh, hey, buda. Huo demu nilitoka naye hapo hivyo.
Mr.
Nilitoka naye hapo.
Ah, wazi. Mr. Nice mazee alikusaidia sana, unafaa mtumie ka kitu.
Mzee, nilimwambia tulishai meet.
Serious?
Juzi this year. Nikamwambia.
Oh, poa.
Nikamwambia ni take your style. Hata nilimuuliza.
Take you style man.
Nikamuuliza take your style ni gani? Kaniambia hujui take your style?
Ilikuwa na mpaka kadhaa.
Tanzania, Kenya, Uganda. Nikamwambia take your style, yani nilimtake hiyo take your style.
Oh.
Ay,
Mlikutana wapi na Mr. Nice?
Mr. Nice ako Kenya. Ako Kenya, juzi.
Oh, aba nini?
Hata alikuwa na interview.
Oh.
Nilikutana na yeye hiyo time akiwa na interview. Hata ako na ngoma mpya na Mario.
Ala, bado ana perform, nitaziangalia.
Bado na perform mzee, au ni wale ma legend wa East African music.
Wako sawa.
Because Mr. Nice alikuwa amehit Kenya, Uganda, Tanzania.
Yeah.
Unajua Mondi sionagi akienda UG.
Alikuwa jina kubwa.
Lakini Eh?
Ah, by the way, mbona?
Sijui kama unajua Museveni pia ako rada entertainment tangu Bobi Wine afanye ile Bobi Wine alikuja akakuwa the big, akajua kumbe hii entertainment is going to bring me
Oh, alichoma huko anajaribu kuitisha kiti. Ndio itakuja kunitoa kwa kiti. Na pia wa TZ hawaongeangi Kiswahili sana.
Our UG. Waongea Kiswahili sana. Wanaongea ile kilugha ya kwao, and then they are big fans of dancehall music.
Wanapenda dancehall by the way.
Dancehall music ndo wanapenda kabisa.
UG. So organizers of this event, I don't know what was going on. I think they should have just put everything together nicely. Then hiyo Furaha Festival ingekuwa na furaha. Willy Pozze alistressika sana. Mumias East MP Salasya amesema Amesema, ameambia Willy Pozze atie bidii mazee, ache achana Diamond. Diamond ako na ngoma nyingi.
Salasya, wewe ndio unafaa utie bidii. Unaambia Willy Pozze atie bidii na wewe unafaa utie bidii.
Ah,
Tia bidii kule bunge, mmekaliwa na Ruto, ni nini wewe?
Anyolewe kwanza, anyolewe. Anyolewe.
Anyolewe kwanza. Salasya bana, wewe tia bidii kule bungeni. Wachana entertainment.
Haile Selassie.
Salasya.